Sema tena amen. Na ndani ya sadaka kuna majibu ya mtu. Sema tena amina. Ndani ya sadaka kuna matokeo. Sema tena amen. Ndio maana kuna andiko moja nasema, apandaye kwa machozi atavuna kwa nini? Atavuna kwa kelele za shangwe. Sema tena amina. Lakini tunaposema sadaka, nataka nikufunze kwa dakika chache. Lakini pia tunaposema sadaka, haijakamilika, amini, ibada haijakamilika bila sadaka. Ibada huwa haikamiliki bila nini? Bila sadaka. Haikamiliki ibada. Haijawa ibada. Ndio maana tunatoa sadaka. Tunapotoa sadaka ndio tunasema ibada imekamilika. Hata hapa ningesahau kuita sadaka, wazee wangeniambia, "Aisee, umesahau sadaka. Umesahau sadaka bado." Kwa nini sadaka bado? Kuna umuhimu katika kutoa sadaka. Nyosha mikono, sema, "Ee Bwana Yesu, unisaidie katika jina la Yesu." Ndio maana kuhusu sadaka, adui anaweza akazuia maombi yako, lakini hawezi kuzuia sauti ya sadaka yako. Sema tena amen. Hujanielewa bado najua. Adui anaweza kuzuia sauti ya maombi yako kabisa, kazuia na usiombe. Unatakiwa uombe na uombe, umezuiliwa. Hujaipanga kwamba saa 8 nitaamka niombe na usiamke. Hata hujaamshwa, usingizi mzito na usiombe, umezuiliwa. Lakini sadaka haiwezi kuzuiliwa never. Ndio maana kuna umuhimu wa sadaka. Nyosha mkono tunasema, "Ee Bwana Yesu, nisaidie kwa habari ya sadaka. Nisaidie kwa habari ya sadaka. Nisaidie kwa habari ya sadaka katika jina la Yesu." Ndio maana sadaka unayoitoa, ningekushauri usione kama mchango. Ione kama sadaka inayoweza kuzungumza, inayoweza kubadilisha maisha ya kwako, inayoweza kukusemea neno. Sema tena amen. Sema tena sadaka. Sema tena sadaka. Sadaka inachokoza vitu, inachokoza. Sema inachokoza. Sadaka inachokoza baraka. Sadaka inamchokoza Mungu. Sema tena amen. Kama uamini, kaulize wachungaji au tuulize sisi. Mtu anaweza akaja kwangu akasema, "Mchungaji, niombee, kichwa kinauma, niombee. Kinauma." Nikaweka mkono, "Baba, katika jina la Yesu ninatamka uzima ndani yako." Nikamwambia, "Tikisa kichwa. Unasikiaje?" "Niko vizuri." Nikamwambia, "Umepona mwanangu, nenda kwa amani ya Bwana." Nashangaa akitaka kuondoka, anaingia mfukoni, anatoa misimbazi miwili. Naomba tena. Sema amina. Nafanyaje? Naomba tena. Uweze kujiuliza, "Mchungaji, si ulishaomba, mbona unaomba tena?" Sadaka imenifanya niombe, najua. Sema tena amina. Sadaka imenifanya ifanyeje? Niombe tena. Ndio hiyo tunaita nguvu ya nini? Nguvu ya sadaka. Unashangaa naomba tena. Ah, haleluya. Misimbazi miwili iko hapo. Unatamka neno tena. Ni sadaka imefanya niombe tena. Huyo mtu asingetoa, maombi yangeishia pale. Kweli sio kweli? Sema tena amen. Sema tena amina. Ndio maana kuna umuhimu wa sadaka. Sema tena amen. Kama uamini, nenda kaulize, kuna mtu anaweza akawa ana neema kubwa sana sana sana. Sisi watumishi, kuna wakati tunafanya kazi ya Mungu kwa ugumu sana, ugumu sana, pesa hamna. Unajiuliza, mbona upako upo? Upako upo, lakini shekeli hamna. Ona mambo haya. Kumbe pia kuna kanuni za shekeli. Sema tena amen. Sema tena amina. Uwe makini sana kusikiliza ili somo litakusaidia. Matendo 10:2, alafu taruka mstari wa 31. Aliyepaona tu anisome haraka. Aliyepaona soma upesi.
Chap chap. Matendo 10:2.
Matendo 10:2 nitasoma. Mtu mtaua, mchaji wa Mungu na nyumba yake yote, Naye alilia akawapa watu sadaka nyingi.
Mtu mtaua, mchaji wa Mungu na nyumba yake yote. Alifanyaje? Hawezi kulia bwana. Soma, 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 soma haraka.
Naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi
Alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi.
na kumwomba Mungu daima.
Angalia, sadaka na kumwomba Mungu.
Yes.
Sema sadaka na kumwomba Mungu.
Sadaka na kumwomba Mungu.
Sema tena sadaka na kumwomba Mungu.
Sadaka na kumwomba Mungu.
Sema tena sadaka na kumwomba Mungu.
Sadaka na kumwomba Mungu.
31 nasemaje?
31 inasema,
Si hapo hapo mama. Nipate mtu mwingine
akasema, Kornelio, kuomba kwako kumesikiwa,
Kuomba kwako kumesikiwa,
na sadaka zako zinakumbukwa mbele za Mungu.
Na sadaka zako zinakumbukwa mbele za nani?
Mbele za Mungu.
Kuomba kwako kumesikiwa na sadaka zako zimekumbukwa mbele za nini?
Za Mungu.
Maombi jumlisha sadaka. Sema tena amen. Sema tena amen. Kwa maana hiyo sadaka zinapiga kelele mbele za Mungu. Sadaka zinazungumza, zinaongea. Maombi yakafanya yasikiwe kwa sababu pia sadaka. Kuna mtu anaweza akawa hodari sana kwa kuomba, lakini sio hodari kwa kutoa. Utabaki na upako. Upako full mfukoni hamna. Na Mungu anataka akubariki vyote. Sema amina kwa Bwana. Akupe upako na fedha. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Unaonaje upate tu upako, fedha hamna? Hapana. Lazima atubariki kila mahali. Sema tena amen. Sema tena amen. Sio sadaka. Kuna sadaka inayogusa, inamgusa Mungu. Anasema alikuwa akitoa sadaka nyingi, sio ndogo, nyingi. Sema tena amina kwa Bwana. Nyosha mkono, sema ee Bwana Yesu, mchana wa leo unisaidie katika jina la Yesu. Angalia, ukitaka kumpa mtu nguo unachagua ile iliyochoka, ile mbaya, inaweza kumpa mtu fulani, pelekee hii nguo. Kwa nini usimpe ile nguo unayoipenda, ile suti kali, ile gauni nzuri unayoipenda, ndio umpelekee. Unaangalia ile iliyopauka, hiyo hujatoa. Sema amina kwa Bwana. Mpe kile kizuri unachokipenda, ile gauni nzuri unalipenda, ndio mpe hiyo sasa. Upeleke hilo. Hapo ndio umetoa. Sema amina. Sema amen. Ili ujue kwamba hilo gauni unalipenda au hiyo nguo kwa wiki utaivaa mara mbili, ujue anaipenda, mara tatu ujue anaipenda. Sasa hiyo ndio utoe sasa hivi. Usikie, aisee koti langu ile kali ile. Mpaka unasikia kweli ni kitu unachokipenda. Sema tena amen. Ndio ukitoe wakati unakipenda. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana Mungu alisikia maombi yake na sadaka. Sadaka inasukuma ile maombi. Ndio maana sadaka uione kama Mungu anavyoiona. Hebu ulize mwenzako, wewe sadaka unayotoa unaionaje sadaka yako? Unatakiwa sadaka uione kama Mungu anavyoiona sadaka. Anasemaje?
Kumbukumbu la Torati 16 na mstari wa 16. Mara tatu kwa mwaka na watokee wanaume wako wote mbele za Bwana Mungu wako.
Watokee mbele za Mungu Mungu wako,
Mahali atakapochagua,
Mahali ambapo atapachagua,
katika sikukuu ya mikate isiyotiwa chachu, na katika sikukuu ya majuma, na katika sikukuu ya vibanda, wala asitokee mbele za Bwana mikono mitupu.
Ndiyo. Wala mtu asitokee mbele za Bwana mikono nini?
Mitupu.
Mikono nini?
Mitupu.
Asitokee mtu mbele za Bwana mikono mitupu.
Waswahili wanasema mkono mtupu haufanyeje?
Haulambwi.
Unaona? Usitokee mbele za Bwana ukiwa mikono mitupu, nenda na kitu mkononi kwa Bwana. Sema tena amen.
Amen.
Ndio maana una wiki nzima ya kumwamini Mungu afanye kitu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana sikiliza, hebu jiulize swali, unafikiri Mungu anaionaje sadaka yako? Angalia, Mungu anaiona sadaka yako kama udhihirisho wa upendo kwa Mungu. Anaiona sadaka yako kama udhihirisho wa upendo. Sadaka yako unapoileta, unaleta upendo kwa Mungu. Wewe huwezi kumlipa Mungu, kweli sio kweli? Ni kama vile mtu anayetoa mahari haendi kununua, huwezi kulipa gharama waliotoa wazazi, kweli sio kweli? Ni kweli? Jamani, ni kweli sio kweli? Huwezi kulipa gharama walizotoa wazazi. Unatoa, yani ni kama upendo, yani ni kama si niseme ni kama nini. Ndio maana sadaka ni udhihiri, ni kama upendo kwa Mungu unapeleka. Unaambia Mungu, sina cha kukulipa, hata hapa wewe ni Ebeneza. Unapeleka sadaka kama upendo. Ndio maana Mungu anaiona sadaka yako kama upendo, unapeleka upendo. Nimesema leo utaandika leo. Andika.
Mathayo
Nisomee 6:20 haraka haraka.
Mathayo 6.
Mungu anaionaje sadaka yako?
Mathayo 6:20 inasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
Jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu kwa nondo wala kutu,
wala wezi hawavunji wala hawaibi,
wala wezi hawavunji. Kwa maana hiyo ni kusema Mungu anaiona sadaka yako kama akiba au kama hazina.
wala hawaibi.
Umeweka hazina mbinguni. Sema tena amen. Sadaka yako ni kama hazina umeweka akiba. Ndio maana shetani hataki utoe sadaka. Siku moja huyu hapa, njoo, huyu hapa, angalia, akasema moyoni mwake anataka lete sadaka. Kilichompata anajua mwenyewe. Unaona, ndio maana ni mara ngapi umesemeshwa kuhusu sadaka na usitimize kuhusu sadaka? Ni mara nyingi sana. Ndio maana Mungu anapokusemesha kuhusu sadaka na ukashindwa kutimiza kile ambacho Mungu amekusemesha, ujue unakosa uaminifu kwa Mungu au unazuia hatua nyingine isifanyike kwako. Mungu alimsemesha huyu kuhusu sadaka, lakini Jumamosi yake nikapigiwa simu anaumwa, yuko hoi. Unaona? Halafu tulipomwombea akasema kwa nini atoe sadaka? Ndio maana unaweza utoe pesa kwa vitu ambavyo sio vya muhimu, lakini usitoe sadaka, kwa sababu kuna siri kubwa sana katika sadaka. Sema amen. Sadaka yako Mungu anaiona kama heshima, unapeleka heshima kwa Mungu. Hiyo sadaka ni heshima unapeleka. Sema amina. Unaheshimu, unamheshimu Mungu kwa mali zako. Nisome Mithali sura ile ya 3 mstari wa 9. Leo tunajifunza kidogo. Anasemaje Mithali?
Mithali
Mithali sura ile ya 3 mstari wa 9. Anasemaje?
Mithali 3 mstari wa 9 unasema, mheshimu Bwana wako kwa mali yako,
Mheshimu Bwana Mungu wako kwa nini?
Kwa mali yako, na kwa malimbuko ya mazao yako,
Kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako.
ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi.
Usipomheshimu Mungu kwa mali zako, maanake ghala zako hazitaongezeka.
Yes.
Lakini unapomheshimu, kumheshimu Mungu ni kumtolea Mungu. Sema tena amen. Sema tena amina kwa Bwana. Hujawahi kuona unatoa fedha bila kutegemea? Yaani unatoa tu pesa bila kutegemea. Mungu, nimeleta heshima. Nimekuja kukuheshimu. Sema tena amina kwa Bwana. Inaitwa heshima kwa Mungu. Hebu nyosha mkono tunasema, Bwana Yesu. Bwana Yesu.
Unisaidie kukuheshimu katika jina la Yesu. Unisaidie kukuheshimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka tuangalie aina tatu za sadaka ambazo hizo ni heshima. Aina tatu, na Mungu akitupa neema inaweza zikawa nne za sadaka. Alafu twende kuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuangalie aina moja inaitwa sadaka ya zaka. Sema zaka. Sema tena zaka. Sema tena zaka. Wangapi unatoa zaka? Nyosha mkono. Unatoa zaka. Ya. Kama hutoi zaka, jifunze kutoa zaka. Sema tena amen. Jifunze nini? Jifunze kutoa zaka. Kuna muhimu sana wa kutoa zaka. Na hii sadaka Mungu anaiita kama kodi. Yeye Mungu sasa anaiita kama kodi, unatakiwa utoe. Na hakuna sehemu nyingine anayosema umjaribu Mungu ni hilo eneo. Mungu hajaribiwi. Sema tena amina. Na hii sadaka inakupa vitu vitatu. Kinyume chake hauna ulinzi. Inakupa ulinzi. Sema ulinzi. Sema tena ulinzi. Sadaka ya zaka yenyewe inakupa ulinzi. Na kama hautoi zaka, maana yake kile unachokifanya hakina ulinzi. Unashangaa fedha zinaenda tu bila mpangilio. Unakuwa huna discipline ya pesa. Magonjwa yanakuja zinaondoka. Hebu nyosha mikono sema, Bwana Yesu, leo nipatie ufahamu. Leo nipe neema kuchukua hatua ili niwe na ulinzi kwenye biashara, niwe na ulinzi kwenye kazi, katika jina la Yesu. Inakupa ulinzi hii sadaka. Sema tena amen. Au kama utoi inaondoa ulinzi. Ili ujue ni kweli, angalia, kuna mtu unaweza kuwa unafanya kazi naye analipa mshahara 600,000 na wewe 600,000, lakini nenda uangalie vitu alivyovifanya. Amefanya vitu vikubwa sana, wewe uko pale pale. Kweli sio kweli? Au mwingine mshahara wake ni 800,000, wewe 400,000. Wa 400,000 anafanya maendeleo makubwa sana, yeye yuko pale pale. Kwa sababu nini? Fedha yake haina ulinzi. Huyu mwingine mshahara wake mdogo, pesa yake ina ulinzi, inalindwa na inaongezwa. Sema tena amen. Mtu mwingine ana bidii sana. Ndio maana tatizo sio bidii, tatizo ni matokeo. Shetani anaogopa mtu mwenye matokeo. Wanaona matokeo. Wala haogopi bidii. Unaweza ukaona bidii sana. Nilisema kuna watu wengine wanaamka saa 9, kweli sio kweli? Wanarudi saa 6. Sadaka hii pia, sadaka hii inakupa ubunifu. Sema ubunifu. Yaani unakuwa na ubunifu wa vitu fulani. Iwe ni kwenye biashara, Iwe ni kwenye kazi, unakuwa mbunifu. Ni kazi hiyo zaka unaoitoa. Inakufanya upate kibali. Sema sehemu ya 10. Sema tena sehemu ya 10. Hiyo sadaka inakupa ubunifu kazini, kwenye biashara. Unakuta mtu ana duka hata hajui kupanga. Kuna watu ni wabunifu, akikupangia kitu mteja atoroke. Inakupa ubunifu fulani. Inakupa mwelekeo mzuri. Hiyo sadaka ya fungu la kumi. Nyosha mikono na kusema, Bwana Yesu, mchana wa leo ninapokea ubunifu. Ninapokea ubunifu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Lakini pia hii sadaka yenyewe inakupatia kitu kingine kinaitwa connection. Sadaka hii inakupatia connection. Inakupatia muunganiko wa vitu fulani. Yaani kuna vitu vitakuja kwako Kwako. Yaani mpaka unashangaa. Sema amina. Angalia kama huyu anasema kiwanja sehemu nzuri kweli kweli. Nikapambaniwa nikakipata. Connection. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio. Unashangaa unanunua vitu bei rahisi sana. Unanunua shamba bei rahisi, mara ghafla kampuni inakuja, tunataka hilo eneo. Unauza bei kubwa. Connection. Fungu la kumi linakupa connection na watu sahihi, waliobeba baraka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sadaka nini? Sadaka ya nini? Sadaka ya zaka. Hebu nisomee Malaki 3:10. Nikusomee ili andiko umelisoma sana. Anasemaje 3:10 Malaki? Aliyepaona nisomee tafadhali. Hiyo sadaka. Umeona vitu vitatu na kupatia hii. Maanake kama hutoi fungu la kumi hauna connection.
Malaki 3 na mstari wa 10 unasema, leteni zaka kamili ghalani, ili kiwemo chakula katika nyumba yangu. Mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo.
Mkajue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka, hata isiwepo nafasi ya kutosha au la.
Na Hata isiwepo nafasi. Angalia anaposema leteni zaka kamili, kuna kitu kinaitwa kamili. Sema amina. Kwenye zaka ukipata shilingi 10,000 faida, maana yake shilingi 1,000 ndio nini? Ndio nini hiyo? Hiyo ndio zaka ambayo inakuwa imekuwa kamili. Na ukiniambia mchungaji, ngoja kwanza Mungu anibariki ndio nitoe zaka, hutaweza kutoa zaka. Sema amina. Maandiko yanasema ukiwa mwaminifu kwa madogo, hata kwa makubwa utakuwa mwaminifu. Ukishindwa kutoa zaka ya shilingi 10,000, huwezi kutoa zaka ya shilingi 100,000, hutaweza. Sema tena ile. Ndio maana unaanza kujifunza mapema. Siku moja kwenye gari niliona mtu ameandika jifunze kutoa zaka. Maanake kumbe ni kujifunza. Nyosha mikono sema, Bwana Yesu, nipe neema ya kujifunza. Nipe neema ya kujifunza katika jina la Yesu. Ndio maana usidharau pesa ndogo, kwa Mungu ni kubwa. Umepata shilingi 10,000, 1,000 ndio zaka hiyo. Na ndio maana wale walio makini kwenye pesa ndio wanaobarikiwa. Sema amina. Wale wenye discipline na pesa ndio wanaofanikiwa. Ndio maana kuna mtu mwingine una uwezo kabisa mkubwa wa kuweka shilingi 2,000 kwenye kibubu, lakini umejiwekea mwenyewe baada ya miezi 6 atakivunja, lakini miezi 6 ifike umeshakipasua mwenyewe. Umeshavunja mapema tu. Sema amina. Yaani umejiapiza mwenyewe, unaweka kibubu, baada ya miezi 6 utavunja. Umeweka siku ya kwanza, mwezi mmoja. Yaani shida kidogo tu imetokea tayari umeshakichukua, unachokonoa pale na sindano unachokonoa. Maana yake huna discipline. Sema amina kwa Bwana. Nyosha mikono sema, Bwana Yesu. Sadaka inaitwa sadaka ya shukrani. Sema sadaka ya shukrani. Sema tena sadaka ya shukrani. Leo utaandika leo. Sadaka ya shukrani inamchochea Mungu afanye tena. Sema afanye tena. Sema afanye tena. Sadaka ya shukrani. Sadaka ya shukrani. Sio maneno ya shukrani, sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo inaitwa sadaka ya shukrani, inamfanya Mungu afanye tena. Lakini pia inamfanya Mungu aendelee kusimama na wewe. Hiyo sadaka ya shukrani inamfanya Mungu aendelee kusimama na wewe. Huyu mtu ameweka sadaka ya shukrani. Nakuwa karibu naye. Anakusogelea pale. Maana una moyo wa shukrani. Sema tena amina. Nyosha mkono sema, Bwana Yesu, Yesu. Shukrani inamfanya Mungu awe karibu na wewe. Inamfanya Mungu aendelee na wewe. Lakini sadaka ya shukrani yenyewe tena inamfanya Mungu aendelee kukamilisha alichokianza. Kuna kitu ameanza kutenda kwako kwa sababu umemshukuru. Mungu anasema hata lile nalo kumbe lifanye. Huyu ni mtu mwema, ana shukrani. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Huyu ana shukrani huyu. Ili nalo kumbe tabidi nimtendee tu. Sema amina. Sema tena amen. Hebu nisomee kitabu hicho cha kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 11. 33:11. Unajua Mungu anapokutendea jambo anategemea utarudi kumshukuru. Sema amina. Anategemea kabisa huyu mtu tayari nimeanza kumtendea hili jambo, atarudi kwangu anishukuru.
Nitasoma.
Anasemaje?
Yeremia 33:1. Tena neno la Bwana likamjia Yeremia mara ya pili hapo alipokuwa akili amefungwa katika uwanda wa walinzi kusema, Bwana aliyetenda jambo hili.
Tena Umesoma ngapi?
Yeremia 33 wa kwanza.
Na mstari 11.
10. Utasikilikana tena sauti ya furaha
Kutasikiwa tena sauti ya furaha na sauti ya shangwe,
na sauti ya shangwe, sauti ya bwana harusi na sauti ya bi harusi,
sauti ya bwana harusi na bi harusi,
sauti yao wasemayo, mshukuru Bwana wa majeshi,
wasemao mshukuru Bwana wa majeshi,
maana Bwana ni mwema,
maana Bwana ni mwema,
rehema zake ni za milele. Na sauti zao waletao sadaka za shukrani nyumbani kwa Bwana,
Na sauti zao waletao nini?
sadaka nyumbani kwa Bwana,
Sadaka Yes.
za shukrani nyumbani kwa Bwana,
Usiache shukrani, hiyo ndio point yenyewe. Waletao sadaka za shukrani wapi?
Kwa Bwana.
Nyumbani mwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana Mungu anapokutendea kidogo, anatamani, anatarajia utarudi umwambie Mungu asante, nimeona kuna hatua imetendeka hapa. Unaleta sadaka ya shukrani na Mungu anaiona hiyo sadaka ya shukrani, anasema hebu ngoja nimalizie tena hilo lingine ambalo nimeliacha. Ndio maana Mungu anatenda kidogo kidogo kwako huku anakuimarisha. Sema amina kwa Bwana, glory. Hey, sema tena amen. Kama uamini, ndio maana unapomshukuru Mungu kuna kitu kingine kinaongezeka. Sema amina. Unapomshukuru Mungu kuna kitu kingine kinathibitika. Kama huamini, nenda kaulize wale wakoma 10. Sema wakoma 10 wale. Sema tena wakoma 10. Angalia wakoma hapo zamani walikuwa wanatengwa, wanakaa mbali. Wakamwona Yesu kwa mbali, wakamwambia Bwana, turehemu Bwana. Zamani walikuwa wanatembea makundi makundi pamoja, wametengwa. Kwamba turehemu Bwana, sisi ni wakoma. Angalia alichomwambia Yesu, alimwambia hivi, haya nyuma geuka, wakageuka. Sema, akamwambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani, kwa watumishi wa Mungu, yani kama hapa au makuhani hao, yani waende kujionyesha, yani wawaone. Sema amen. Ingekuwa ungesema huyu Yesu vipi? Tumemwambia atuombee tupone, anatuambia tukajionyeshe. Miguu vibutu. Wale watu wakatii, wakageuka, wakaenda kujionyesha. Walipofika karibu na makuhani tu kuangalia, miguu yao imetakasika. Sema amen. Sema tena amina. Miguu yao imetakasika, imekuwa kama watoto wachanga. Na maandiko yanasema walipoona miguu yao imetakasika, wa kwanza akafurahi huyo akaondoka, mwingine huyo kila mmoja njia yake. Lakini mtu mmoja akasema, ili jambo lilinitesa sana, ili jambo liliniliza sana, ili jambo nilipata aibu sana.
Huyu mtu huyu ni wa thamani, nitarudi kumtafuta mahali alipo, nimwambie asante, nimetakasika. Yule mtu akarudi akamtafuta Yesu alipo. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Alirudi akamtafuta Yesu amshukuru. Alipomwona tu, akasema Bwana, kabla ya sema akamwambia, aisee, mbona mlikuwa 10? Wale wengine wako wapi wale? Yaani unakuja kushukuru peke yako, wengine wako wapi? Akamwambia, aisee Bwana, mimi sijui wameenda wapi. Nimeona kila mmoja amekula njia yake, ashapata kile alichokiomba, ila mimi imenibidi nije aisee, maana hii hali ilinitesa mno, iliniumiza mno, nilikosa amani, nilikosa raha. Kwa hivyo nisingeondoka tu, nimerudi tena nikushukuru. Sema tena amen. Sema tena amina. Sema tena amina. Mungu akupe roho ya kushukuru kwa jina la Yesu aliye hai. Sema tena amina kwa Bwana. Angalia kitu ambacho Yesu alimwambia huyu aliyerudi kushukuru. Alimwambia hivi, kijana, imani yako imefanyaje? Imekuponya. Takasika. Kwa nini alitamka hilo neno? Hilo neno, ukoma una asili ya kuambukiza. Ukoma una asili ya kurithi kizazi hata kizazi. Kwa hiyo kitu ambacho Yesu alikuwa anatamka pale, alikuwa anathibitisha ule uponyaji. Alikuwa anawaambia usirudi tena kwa mwanaye atakayezaliwa, usiende tena kwa jamaa yake yote, usiende tena kwa ndugu yake. Imani yako imekuponya, na hiyo imani itazuia huo ugonjwa usiende kwa mtu mwingine. Sema amina, glory. Sema tena amen. Ndio maana unaposhukuru, maana yake ule uponyaji unathibitishwa, unapigwa muhuri. Ni maombi yangu mchana wa leo, wewe unayeshukuru, Bwana atie muhuri kwa jina la Yesu aliye hai. Glory. Sema tena amen. Ndio maana kuna umuhimu wa kutoa sadaka ya shukrani. Amesema usiende mikono mitupu, uende na kitu cha kuonyesha mbele za Bwana. Tatizo lolote linapoondoka kwako lina asili ya kurudi tena. Tatizo lolote, tabia yoyote, unaweza uishinde kwa mwezi mmoja, mwezi wa pili ile tabia ikakushinda. Nikarudia tena. Ya sadaka nyingine ni sadaka ya nadhiri. Sema sadaka ya nadhiri. Sema sadaka ya nadhiri. Sema nadhiri. Sema tena nadhiri. Unaona, hizi zote ni aina ya sadaka, na kila kitu kina sehemu yake. Unajua kwa ajili yako ni wewe, eh? Kila sadaka ina sehemu yake. Sema tena amina kwa Bwana. Hii sadaka ya nadhiri ni sadaka ambayo hautoi bila kutendewa. Unatendewa kwanza ndio utoe. Sema tena amen. Na hii sadaka ina tahadhari sana sana. Usiweke nadhiri ya kitu ambacho huwezi kukitoa. Mungu hatakuwa radhi na wewe. Sema tena amen. Sema tena amen. Amen. Unanielewa kweli hapo? Eh? Nadhiri. Halafu sadaka ya nadhiri yenyewe inamhamasisha Mungu akutendee vitu visivyowezekana. Sema tena amen. Sadaka ya nadhiri. Sadaka ya nadhiri maana yake unamwambia Mungu tufanye biashara pamoja. Ndio sadaka ya nadhiri unajua. Kwa hiyo tunafanya biashara na Mungu. Nenda kamuulize Hana. Hana alikuwa hana mtoto. Mwenzake ana watoto, anamcheka sana. Wewe si uzazi, unajaza choo tu. Unaona mambo hayo? Lakini Hana akaomba sana asipate mtoto. Ameomba mno, Bwana nipe mtoto na mimi. Akupe wapi Bwana? Ampi Hana mtoto. Siku moja Hana akabadilisha njia ya maombi. Aliombaje unajua? Akamwambia Bwana, leo na huo ufunuo, ukinipa mtoto Wa kiume utamtoa. Mungu akasema sasa, Hana, ndoto ilikuwa wapi? Hujatamka hayo. Sema amen. Akasema kwa kuwa na mimi nimo kwenye mtoto, chukua, nimekupa. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Akamwambia kwa kuwa na utanipa mimi nakupa. Amefanya kazi na nani? Unaonaje Hana amwambie ukinipa nitakutoa, halafu ampe, halafu asimtoe? Vipi hapo? Inatokea nini hapo? Sema tena amina kwa Bwana. Inatokea nini hapo? Ndio maana Hana alipopata mtoto, alipomaliza tu kumnyonyesha, akamwachia, akampeleka. Jamani, akampeleka Eli. Kwa Eli. Bwana aisee, niliweka nadhiri. Namleta huko. Ndio maana utagundua Samueli jina lake ni kubwa sana kuliko wale watoto wa nani? Wa nani? Wa Penina. Sema tena amina kwa Bwana. Sema tena amen. Ndio maana sikiliza, wewe ambaye umechelewa kupata kitu, bado usiogope, neema ipo. Sema tena amen. Angalia, tafuta, niombe ombi la namna gani, nipite njia ipi, nipitie wapi? Sema tena amina kwa Bwana. Sadaka ya nadhiri. Unapoweka nadhiri, uwahi kuiondoa, uwahi kuitimiza, maana inamfanya Mungu afanye haraka haraka sana. Sema tena amina kwa Bwana. Anafanya haraka. Hebu nisomee kitabu kile cha Mhubiri 5 mstari wa 4. Anasema Mhubiri 5. Mhubiri 5:4, mwingine anisomee Torati 25:21. Angalia sadaka nadhiri. Najaribu kuonyesha na kazi yake. Inamfanya Mungu ajibu haraka. Ndio maana usio kasema Mungu ukinipa milioni 50 nitakutolea milioni 20, kumbe huwezi. Sema anasemaje hilo andiko? Nisomee. Soma, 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 soma.
Mhubiri 5:4 inasema, wewe umwekee Mungu nadhiri.
Rudia tena.
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
Wewe ukimwekea Mungu nadhiri,
usikawie kuiondoa.
ikitimia usikawie kuiondoa.
Yes. Kwa kuwa yeye hawi radhi na wapumbavu.
Yeye hawi radhi na wapumbavu.
Basi uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri.
Basi Uiondoe hiyo uliyoiweka nadhiri. Yaani maana yake uitimize. Sema tena amen. Kumbukumbu la Torati anasemaje?
Kumbukumbu la Torati ngapi?
23:21.
Kumbukumbu la Torati 23:21 inasema, utakapoweka nadhiri kwa Bwana
Ndiyo. Utakapoweka nadhiri kwa Bwana Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, Kwa kuwa Mungu
Mungu wako, usiwe mlegevu katika kuiondoa, kwa kuwa Bwana Mungu wako hataacha kuitaka kwako.
Hataacha kuitaka kwa, ataitaka. Sema amina. Umesema Bwana ukinipa kazi, mshahara wa kwanza nitautoa. Umepata kazi. Na kwa kawaida ukipata pesa, sema amina. Au mtu akikuahidi pesa, aisee Jumapili nitakupa 500,000. Huwezi kuamini, ile 500,000 inaisha kabla hujaipokea. Kweli sio kweli? Namaanisha yani akikuahidi tu unasema aha, 100,000 tanunua kitu fulani, 200,000 kitu fulani, imeshaisha. Yaani hujaipokea imeisha. Ushaipangia tayari. Unasahau. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana ukiweka nadhiri wahi kuiondoa. Hakuna kitu ambacho Mungu amenishangaza. Ilikuwa mwaka 2000 kama na tano hivi. 2005 hivi. Nilikuwa nafundisha somo kama hili, huu shule siwezi kuacha. Nilikuwa na redio moja inaitwa Karaoke. Nikaenda kijijini na hiyo redio kubwa tu, ina mic nzuri sana, naipenda. Nimeenda kijijini na ile redio, Maisha yakanipiga, nikakosa nauli ya kurudi mjini. Ona mambo hayo, nauli hamna. Nikasema ile redio hii naiuza 100,000. 100,000 wakati huo ni nyingi mno. Nikatangaza kuuza, hakuna mteja. Mteja hamna. Nikatangaza kuuza 100,000, jamani, muziki mnene huu hamna. Mnene wapi? Mteja hamna. Angalia ikitokea. Nikasema hivi, Bwana, naweka nadhiri. Nikamwambia nataka niuze 120,000. Simeweka nadhiri tunafanya biashara. Nikiuza 120,000, nilikuwa nauza shilingi ngapi 100,000 najua? Haikuuzika. Ila nikasema nauza 120,000 sasa. Nikiuza 120,000, 20,000 naitoa kwa Bwana. Bwana, yani nimesema tu hivyo moyoni mwangu. Wakati nawaza, kesho akaja mtu. Akasema aisee, nimesikia kuna muziki hapa. Akasema tayari ishaanza. Nimesikia kuna muziki hapa, mzito mzito hapa. Unauza? Nikasema yeye nauza. Shilingi ngapi? 150,000. Yaani nilisema 150,000. Halafu mahitaji yangu ni zaidi ya 200,000, unajua. Nikamwambia nauza 150,000. Akasema wewe 150,000 mziki huu? Bwana sikiliza, nakupa 120,000, kama hutaki basi. Pale pale. Sema amina. Yaani pale pale 120,000. Mpaka nikajilaumu nikasema basi leta 140,000. Wapi? Tena akasema hivi, aise kama hutaki kesho naenda Kasulu kununua muziki mnene. Mbona nasema leta hiyo, fanya haraka, leta hiyo, leta. Sema amen. Sema tena amen. 2006 hiyo mwanangu. Mpaka nikajiuliza kwa nini nisingesema 150,000? Kumbe ningesema 150,000 jamaa angetoa huyu. Kwa sababu nimefanya biashara na Mungu. Sema amina kwa Bwana. Sema tena amen. Nadhiri. Sema amina kwa Bwana. Hebu nyosha mikono sema, Bwana Yesu, nipe neema. Nipe neema ya kuweka nadhiri na kuiondoa nadhiri. Angalia sasa, nimeuza 120,000, mahitaji yangu 200,000. Acha mashindano, lakini lazima unishinde. Nikaitoa ile 20,000. Mpaka mchungaji mwenyewe anashangaa. Wewe utakuwa tajiri. Kijinga 20,000 nyingi sana unajua. Nyingi mno. Anasema huyu kijana ana hela nyingi huyu. Kumbe jamaa kaweka nadhiri hapo. Sema amina. Anaondoa nadhiri na huku mambo yanauma. Sema tena amina kwa Bwana. Ndio maana kutoa sadaka ni kushindana. Sema tena amina. Wanaoshinda ndio wanaofanikiwa. Sema tena amen. Sema tena amina. Ya sadaka nyingine. Sadaka nyingine ni sadaka ya nabii. Sema sadaka ya nabii. Sema tena sadaka ya nabii. Hii sadaka ya nabii yenyewe itakuunganisha na karama alionayo huyo mtumishi. Sadaka ya nabii yenyewe kazi yake inakuunganisha na karama alionayo huyo mtumishi au neema alionayo huyo mtumishi. Hebu nisomee kitabu kile cha Mathayo. Mathayo sura ya 10 na mstari wa 41. Mathayo 10:41. Sikiliza vizuri, itakusaidia hii. Angalia hiyo sadaka inavyosema. Anasemaje?
Mathayo 10:41. Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii,
Ampokee nabii kwa kuwa ni nabii,
atapata thawabu ya nabii.
Atapata thawabu ya nabii.
Naye ampokeaye mwenye haki,
Naye ampokeaye mwenye haki kwa kuwa ni mwenye haki,
kwa kuwa ni mwenye haki, atapata thawabu ya mwenye haki.
Atapata thawabu ya mwenye nini?
Ya mwenye haki.
Ya mwenye haki. Sema tena amina. Sema tena amina. Kwa maana hiyo unapotoa sadaka kwa nabii unapata thawabu ya nabii. Kuna thawabu nabii anayo. Kuna kitu nabii anacho. Unapotoa sadaka kwake unajiungamanisha na ile neema aliyonayo. Unajiungamanisha na ile karama aliyonayo. Sema tena amina kwa Bwana. Sadaka ya nabii.
Tunaangalia sadaka na mama zake au na matokeo.